Guys, how are you doing? Mko aje watu wangu wa Caro Bless? If this is your very first time to see this new face here, kindly consider subscribing. And if you are a returning subscriber, thank you for always watching this girl, this madam here, this Mama Prudence here, and this Mama Dukes here. Asanteni sana kwa wenye wameni watch. God our bless abundantly, yani our bless zaidi ya vile mlikuwa mnafikiria. Oh, thank you, thank you so much. This girl is so happy today because nimefika 1000 subscriber, na it's all because of you. It's all because of you. Kuniangalia tu mnaona huyu msichana anaweza enda mbali, tumsupport vile tu ako, mkanipenda tu vile niko. Asanteni. Oh, mapenzi yenyu juu ya maisha yangu nakwambia imeniweza. Imeniweza, imeniweza, imeniweza. Asanteni sana. Nasikia tu kama ninaweza wahug. Yaani sikuifikiria one day naweza nikafika 1K sub, but kupitia nyinyi nimefika 1K sub. Mmekuwa mkinisubscribe kwa siku, sikosi subscriber kama 10 wanaongezeka. Mungu awabariki sana. Sio kwa sababu ya vile mimi ati niko na nini na contact moto moto, ni vile tu mnaona huyu msichana huyu tu akaweza tu shikwa tu hivi anaweza enda mbali. Asanteni. Na mimi nimewapromise nitakuwa ninawapatia content yenye mnataka, and I will upgrade on my editing. I'm telling you, kai, Mungu anikumbuke tu. Hata simu poa yenye iko na kamera poa and my editing, you deserve something nice. Mumenionyesha mapenzi yani mpaka nimesikia hata mimi ninafaa kuwapea something good, something nice, something quality, because that what you deserve, my people. Niko kwa bafu, I just want to do some laundry. Leo niko kwa nyumba because of some 1 2 3, because of, okay, that's my personal and my private life here. I will not share here. So guys, we are road to 2K sub, and I know tutafika hapo. Don't mind about my two pimples. Hizi zinakuja zinaenda, zinakuja zinaenda. Hata zinipeangi stress nowadays. Road to 2K sub, and I know tutafika hapo. Ikiwa tumefika 1K, mtu asiwahi kuambia ati huwezi achieve kitu yenye umewahi tamani. Ma hakunanga kitu uwezi shika na mikono yako, ama hakuna. Yani ile kitu yote unafikirianga inaweza happen kwa maisha yako. Imagine it can happen. It can happen. Ile tu kitu mtu unafaa tu kufanya ni kukosa kusikiza wale watu wanakuambia haiwezekani, arĩa makuonaga ũhana ũguo, arĩa makuonaga hatirĩ ũndũ ugaga, arĩa makuonaga hatirĩ ũndũ ũreka, like arĩa makuonaga ta ũrathaka na mũtũrĩre, and yet maybe unafanya juu chini ufike mahali unatakanga. Mtu asiwahi kuambia huwezi fika mahali unatakanga, ama akuchange mind, ama akwambie iwezekani, ati this is not for you, it's for other people. Who are those other people? It's for you who you are watching me right now. Mungu akufikisha mahali hukuwahi fikiria unaweza fika. Ukanyaga na miguu yako zile maofisi kubwa kubwa hujawahi fikiria ati unaweza kanyaga. Uende countries hujawahi fikiria unaweza enda. Ona we no ukuo ni ndege na uende vacation na uenjoy life. Eh? Yes, it can happen, it can happen. This year 2026, hebu mtu asikwambie iwezekani, inawezekana through Christ mwenye anaishi ndani yetu. I'm happy. Intro imekuwa kubwa is just because I am happy. Nimefika 1000 subscribers. Shangwe na vigelegele na nderemo. Yeah, yeah, yeah. Thank you. Let's do this vlog. Asanteni sana.
Down.
Mũheani wa imera nĩwe ũranĩrĩra ũguo. Oya inanda ihembe twanĩrĩre ũhotani. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte. Ciana cia wĩtĩkio ihũro-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte. Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Tũtikũrĩra rĩngĩ, tũtigũthĩna rĩngĩ, nguraro twĩkĩrĩtwo ithuĩ nĩ tũkũrigitwo. Mũheani wa imera nĩwe ũranĩrĩra ũguo. Oya inanda ihembe twanĩrĩre ũhotani. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte. Ciana cia wĩtĩkio ihũro-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte. Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ.
Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya salama yetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya salama yetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Oh, wewe ni sababu ya uzima wetu, wewe ni sababu ya furaha yetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya salama yetu.
Mami maitũ wĩna kũndume njũkĩte gũcokia ngatho nĩ kũnjiara na kũndera. Mami maitũ witũ mũnjiari, nĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ kũnjiara na kũndera. Mami maitũ witũ mũnjiari, nĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ kũnjiara na kũndera. Mami Ngai yakwa ya kerĩ, kĩoni ũrĩa wanyoneire ngũngũ maitũ na ũnyũ waku. Mami maitũ witũ mũnjiari, nĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ kũnjiara na kũndera. Mami maitũ witũ mũnjiari, nĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ kũnjiara na kũndera.
Tukivue. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu ulichotoka nacho kwa Farao, nakwambia mahali hapa ni patakatifu, hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu Tukivue. Mungu alinena naye Musa, hicho kiatu ulichotoka nacho kwa Farao, nakwambia mahali hapa ni patakatifu, hicho kiatu Musa, hicho kiatu eh. Nataka ninene nawe. Nataka nikuimbie. Watu wako wanaangamia. Let's fold the clothes. This is one of the things that I do hate. Kunja nguo. Twingi tudogo. I'm done doing my house chore now. Ndĩrenda gũthiĩ kũgĩra gasapa. I just want to go. Sijui mbona nakuta nikiongea Kikuyu. What is wrong with me? Hmm? Huwa nafikiria ati ni mimi tu Mkikuyu. My house is clean now. Nataka kuendea supper. Tupike kamchele. It's late. It's around nini 6 something. Let me go. Niende kasapa. Na sisikii bado kuweka carpet. Unaona nimeiweka hapa. Acha kwanza nikae kae hivi. Hata mtu anaoshanga nyumba anaona kumeng'ara. Tiles kwanza nioshaoshe. Ai. Alafu you know my house is very small now. Ka carpet acha tu niweke hivyo. Soon Mungu atatupea nyumba kubwa. Soon and very soon. Acha nirudishe kateni. Kateni. It's late. Turudishe kateni sasa. Everywhere is clean now. Just want to go niende nikanunue supper now. It's late. I'm telling you, it's late. It's late, it's late. And I just want to go, to go, to go. My toilet is clean. Let me prepare supper now. I'm done cleaning. This is what I'm going to cook. It's some beans, some nyanya, some two carrots, some onion, some small rice there, and avocado here. I just want to cook rice. It's late. It's around 7 p.m. Now, I just want to cook off camera so that niharakishe, because tomorrow ni siku ya. It's a bye-bye for me. I just want to end my vlog here. Tuonaneni watu wangu. Nasi nimeshukuru sana. Nimeshukuru. Nasi nina love. Asanteni kwa kunifikisha 1K subscriber. Asanteni guys. Tuonaneni kwa next vlog. Nawapenda sana. Na kama huja subscribe, Road to 2K subscriber. Consider cook subscribe to my channel. Let me cook. I just want to do faster, faster. Bye guys. It's a bye bye for me. Bye guys.